Kamati ya fedha katika bunge la kitaifa wamekamilisha ziara yao ya wiki moja ya ukaguzi wa miradi kadhaa zinazofadhiliwa na hazina ya ustawi wa maeneo bunge kutoka serikali kuu NGCDF katika kaunti ya Taita Taveta. Hii ni baada ya ripoti kutolewa mwezi mmoja uliopita na mkaguzi mkuu wa fedha nchini akitaka uwazi na uwajibikaji kwa matumizi ya fedha hizo. Keith Simiyu anaarifu zaidi.
Baada ya kuzuru miradi tofauti katika eneo la Taveta, ikiwemo mradi wa bweni wa ukumbi wa wanafunzi katika shule ya wasichana ya sekondari ya Maho na chuo cha mafunzo ya utabibu ya Taveta, wanachama wa kamati hiyo wakisifia hatua zilizopigwa licha kutomalizwa kwa baadhi ya miradi.
Looking at some issues that were raised by the Auditor General on the constructions. We see value for money despite the issues that were raised, that the time of audit, we did not have some of the projects completed. We wanted to ensure the projects are completed.
Nimeweza kuona miradi ambayo ni ya kufurahisha kwa sababu katika eneo hilo tumeona kwamba wabunge wa maeneo haya wameweza kuangalia sana hasa mambo ya watu walio na ulemavu. Tumezunguka tunaona kuna ramps.
Masuala kadhaa yaliibuliwa haswa kuhusu miradi ambayo ilikuwa inafadhiliwa na washirika tofauti, ambapo ilikuwa vigumu kubaini jinsi fedha za NGCDF zilivyotumika.
We did realize that there are certain projects that are co-funded, not just by NGCDF, but also by other players. And these partners, certain times it becomes very difficult to churn out what has been done by CDF and what has been left out to be done by our partners. So this is a big challenge that we are experiencing in the course of our re-evaluation of our audit queries.
Watu wanaoishi na ulemavu kwanza mjue kwamba wanaishi katika counties, wanaishi katika vitongoji na vijiji vyetu, hawaishi Nairobi, wanaishi hapa na sisi. Kwa hivyo ni jukumu la county government kuhakikisha kwamba wanaungana na national government ili uweze kuanzisha zile miradi mpya ambazo zina target. Kwa wakati mwingi unapata kwamba miradi mingi ambayo inaanzishwa katika constituency ama katika county haziangalii maslahi ya watu walio na ulemavu.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta imetakiwa kukamilisha miradi ya NGCDF kwa wakati ufaao ili waweze kuwafaidi wenyeji wa eneo hilo.
Those projects were released to the county governments, and the county governments were supposed to complete on those projects, and the national government CDF stopped financing on them. So my request is for the county governments, the projects that were started, those were government, national government finances, and we should ensure those finances do not go to waste. They should take up the projects and finish because the services are for the mwananchi.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Taveta, kaunti ya Taita Taveta.